Serikali ya Marekani kupitia idara ya biashara na maendeleo ya Marekani imesema itasaidia kupanua upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya internet kwa gharama nafuu kwa maelfu ya watu katika nchi za Afrika Mashariki na kupitia ruzuku ya dola za Kimarekani milioni 1 kwa ajili ya kufanya utafiti na upembuzi yakinifu kusaidia kuanzishwa kwa mkongo mpya wa mawasiliano na kujenga miundombinu itakayowezesha upatikanaji wa huduma za mtandao katika nchi ya Tanzania, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Itakumbukwa wakati wa mkutano wa Aprili mwaka 2022, Rais Samia na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris waliahidi kujielekeza katika kuimarisha ushirikiano kati ya Marekani na Tanzania katika maeneo ya usalama wa mtandao na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Akiongea Ikulu ya Dar es Salaam, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amesema toka wakati huo Marekani imefanya kazi kwa karibu na serikali ya Tanzania kuendesha warsha ya kinda kuhusu TEHAMA, imetoa msaada wa kitaalamu kuhusu teknolojia ya 5G, usalama wa mtandao na kupambana na uhalifu mtandaoni, pamoja na kuwezesha uwekezaji mkubwa zaidi wa uwekezaji wa Kimarekani katika sekta ya TEHAMA nchini Tanzania. Ameendelea kusema kuwa tarehe 23 Machi, Marekani na Tanzania zilisaini hati ya makubaliano kuanzisha ubia wa kimkakati wa kujenga uwezo wa kushirikiana katika teknolojia ya 5G, usalama wa mtandao na sera ya kanuni na sheria zinazohusiana na mambo hayo. Mwisho wa kunukuu. Alisema Kamala Harris wakati akizungumza akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hizi ni Kasi Update. Usichoke kuendelea kutufuatilia kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ.